Leaders hapa nimekutana pia na Mwasiti, mmoja wa waimbaji ambao wameweka heshima kubwa sana kwenye mziki wa Bongo Flava. Nyuma pia kuna bango la Ruge Mutahaba. Mwasiti, mambo?
Alhamdulillah.
Kwema kabisa. Tumefika kwenye tukio lenyewe. Unalizungumziaje?
It's a celebration. We celebrate them. Bas, tuna enjoy. Kwa kuna sehemu kama hii tuna celebrate maisha yao, ni watu wakubwa. Wamefanya vitu vingi kwenye sanaa na taifa kwa ujumla. Kwa it's a good thing for us.
Diamond alizungumza atakuwa tajiri namba 1 duniani. Ndo na hilo pia ndo vitu vya kuonyesha pia hivyo.
Mimi ndo maana nawaambia ile ni ndoto kubwa. Mimi nimefurahi Nasibu amesema vile. Nasibu he's a fighter na anaonekana anavyovifanya, ana media house, ana nini, si umeelewa? Ana pesa ndefu. Kwa nini ashindwe?
Naweza kuwa tajiri namba 1.
Anaweza, na inawezekana sasa hivi ni tajiri lakini anajitafuta kwenda namba 1.
Niambie. Nataka tuzungumze kwenye hilo. Umezungumza kuhusu kufanya la mwisho katika kufanya mambo mazuri pia.
La mwisho hilo.
Nandy na Nandy Festival imeanza sasa hivi. Ni msanii mwenzako wa kike pia. Mwanzo ilikuwa mdogo wako kabisa yani.
Mdogo wangu.
Kwenye hilo tutegemee kukuona pia na unamshauri nini sasa? Mabomu yako ni mengi sana. Unakuta
Amna, Nandy uko strong sana. Mimi nachompendea Nandy, Nandy ni fighter mjue. Mpaka ile Nandy Festival naiona hii ni season ya ngapi unaiona hii?
sasa hivi
Kwa hiyo anapambana. Mimi nampenda, she's a fighter na hapendi kufeli. Ndio kitu ambacho kinatakiwa kiwepo mfano kwa mabinti wote. Hapana kufeli. Tengeneza legacy. Anatengeneza legacy yake yule. Kesho kutwa tutamuongelea Nandy hapa.
ameshia bonge la jumba pia.
Nimependa pia Nandy ameamua kuexpose nyumba yake. Hata sisi tuna nyumba zetu, lakini Nandy ameamua kuexpose nyumba yake kuonyesha kwamba mziki pia una level ya kulipa, tena sio kulipa kidogo, unalipa haswa.
Pesa ndefu.
Pesa ndefu.
Watu
Nimependa ile, ni mfano tosha. Pia ameinspire mabinti wengine ambao wanaingia kwenye sanaa kufanya vitu vya kipuzi puzi.
hapo hapo wengine wakasema ni show off pia.
Inawezekana, lakini ni ya kwake. Unasemaje show off wakati ya kwake? Ni sawa na wewe ununue kamera mpya hapo kajipiga kwenye kioo hivi kwa unatuonyesha.
Kwa sababu hivi.
Sisi tunasema show off ya kwako. Waonyeshe kwamba nime earn hii kitu, nimepambana mpaka nimepata hii kamera.
Lakini kwa nini maswali ni wasanii mkisema kitu na kitu fulani watu wanakuwa na judge sana? Diamond pia
Hamna, kwa sababu unajua kiki zilikuwa nyingi. Lakini sasa hivi unajua kiki zetu zinapoelekea ni magari na nyumba. Huna nyumba unafyata mdomo. Una gari tuonyeshe. Sijui umeelewa?
Sawa.
Mchezo ndio huo.
Lakini hapo pia nimeona pia wasanii wengi wamejitokeza kwenye hili, naonyesha namna gani ambavyo pia kwenye game kuna umoja huo. Uli expect kukutana na hichi kitu hapa, mazingira ambayo watu wameyafanya hapa?
Kiukweli nilikuwa hapa jana, nisiwe mwongo. Yes, nilikuwa hapa jana usiku kwenye maandalizi, nikaona vitu vitakavyokwenda. Ni kitu kizuri. Yaani mimi kwangu naona ni kitu kizuri, na pia hili ni somo kwa ambao sisi bado tuko hai. Tufanye vitu positive, vitu ambavyo vinajenga zaidi. Umaarufu unajua upo tu lakini wanakukumbuka vipi ukishatangulia? Tunamkumbuka Kanumba tu, tuko nyuma mbele ya picha ya Ruge Mutahaba. Nikikuuliza kuhusu Ruge una mambo mengi ya kumuongelea Ruge right now kwa jamii na taifa kwa ujumla. So hiki ni somo kwetu sisi ambao tuko hai, tujifunze, tufanye vitu positive vya kujenga kwenye jamii zetu, tukumbukwe huku nyuma, kwa sababu hakuna kinachoshindikana my dear. Legacy inatengenezwa na inaweza kutengenezeka, na wewe ndio wa kuitengeneza legacy yako. Yes. Watu wanapokea tu.
Katika legacy hapo ndo maswali yako mengi sana. Kwenye industry kumekuwa na ile kwamba mtu anapotangulia mbele za haki kila mmoja anamtaja kama malaika na nini, mazuri yako ni yako yote. Lakini mtu anapokuwa hai hatuoni Mwasiti. Ni nini kipo hasa?
Hamna, fanya vitu positive, naendelea kusisitiza. Tuendelee kufanya vitu positive. Wewe msanii, saidia jamii, sogea kwenye jamii, kwa sababu utaimba, utaigiza, afu vipi tena? Kipi kinafuatia? Sogea kwa jamii, fanya vitu kwa jamii yako. Unajua hawa watu ambao sisi mara nyingi tunawafanyia kazi, maana unajua unapofanya sanaa ina maana unawafanyia watu kazi. Adhira yako ile unaoifanyia kazi ni watu ambao wanatamani tufanye vitu vya ziada kwenye maisha yao. Sogea huko, fanya vitu vya jamii ambavyo vitasogeza.
Hapo kwenye kufanya vitu na kurudisha kwenye jamii, na Mwasiti tunajua ni mwanamuziki na ni wa muda mrefu, lakini kuna wanamuziki wamechipukia, wamekuwa wakisajili wasanii wao. Kwa upande wako wewe unalizungumziaje katika kurudisha kwenye jamii na kufanya vitu kwenye jamii, kuwaibua wengine?
Mimi na foundation kubwa sana inaitwa Kipepeo Mweusi. Yes, nafikiri wengi mnaijua. Kipepeo Mweusi inasaidia mabinti kwenye creative industry.
Yes, na ni kubwa mpaka sasa hivi nakaribia kuwa nimefikia karibia mabinti 600 Dar es Salaam tu.
Kwenye upande wa muziki iko vipi?
Kwenye hao ni watu ambao wanafanya mziki, wanafanya dance, wanafanya DJ, wanaigiza, umeelewa? Na wengine ni wasomi kabisa. Hilo ndio hilo kundi ambalo lina vitu vyote humo ndani. Sio mziki peke yake, kwa sababu sanaa sio mziki tu. Sanaa ni mkubwa hivi, ni box fulani hivi likubwa hivi. Yes.
Kama upo kwenye kamati ambayo imeandaa,
Nimependa nywele zako.
kama upo kwenye kamati ambayo imeandaa, nataka nijue, nimepita nimeona mabana ya wasanii wengi ambao walitangulia mbele za haki. Lakini so special, what is so special kwa Kawawa ambaye yeye amewekwa kama peke yake na maelezo mengi?
Mi nafikiria hilo ni la Steve Nyerere. Hiyo Steve Nyerere atasema kwa nini Kawawa amekuwa na maelezo kabisa. Lakini ana package yake moja nimeisikia jana, lakini naomba Steve Nyerere alielezee vizuri zaidi. Na mimi niliuliza hilo swali kama ambavyo umeniuliza, nikapewa majibu mazuri. Kwa hopefully Steve atakuja kuongea na nyewe waandishi, atawaambia kwa nini Kawawa ameweka.
Okay, Mwasiti nakumbuka kipindi amefariki ya Godzilla, ni kati ya watu ambao walikuwa upo karibu sana Godzilla, na pia kuna baadhi ya ngoma ushakufanya na Godzilla na familia, na pia walikuwa wanasema kwamba ulikuwa kwenye mahusiano kama sikosea na King Zizi.
Familia.
Kwako wewe ni moment gani ambayo unaikumbuka kwa Godzilla?
Kwanza naomba ni clear. Sijawahi kuwa kuna mahusiano na Zila. Zila mimi nilikabidhiwa na mama yake. Wakati Zila anaanza na Salasala, tulikuwa kuna tamasha moja, naomba nilitaje, ilikuwa inaitwa Fiesta. Ndio nikakabidhiwa Zila na mama yake, huyu mdogo wako muangalie, ndo anaanza mziki. Pale ndo ikawa bonde ya mimi na Godzilla. Yes, sijawahi kuwa kwenye mahusiano na Godzilla. Godzilla ni mdogo wangu kabisa. Alafu swali lako la pili ilikuwa nasema
Moment ambayo kipindi hai.
moments nyingi tu. Mi na Zila tulikuwa kama familia. Mimi wanamuziki wengi, naomba niseme hili hivi mlele. Wanamuziki wengi wa kiume mimi kwangu yani ni mabro kabisa yale. Sio, unanielewa? Mimi napenda hip hop. Na ndio maana marafiki zangu wengi wa kiume. Umemwona Chege hapa ananiambia, "Hebu twende tukakae." Umemwona, unamsikia? Hawa ni watu ambao mimi yani ndo washikaji zangu kila wakati. Kwa hiyo mimi watu wakiniona niko nao karibu wasichukulie vitu vingine tofauti. Mimi ni msichana ambaye niko dada ambaye niko kwenye mahusiano yangu serious kabisa, niko vizuri kabisa. Sio mwanamuziki.
Na pia tunapozungumzia THT tutamzungumzia Ruge Mutahaba ambaye pia ndo aliye create. Kuna wasanii wengi wametokea pale kama Mwasiti, kina Nandy, Barnaba, wasanii wengi sana.
Wakina Barnaba, Maua, nani wako wengi.
Wewe ni comment gani ambayo labda unaipa kwa Ruge Mutahaba?
Mimi naomba tu Mwenyezi Mungu aendelee kumsimamia. Ruge alikuwa ni mfano tosha. Ruge alitengeneza channels kwa vijana wengi ambao sasa hivi wengi wetu tumefanikiwa kwa njia moja ama nyingine. Tuendelee kupambana. Unajua Ruge mpaka amefika kwa Ruge, ina maana alijitoa ili watu wengine wafanikiwe. Na sisi tuendelee kupambana, tutengeneze legacy zetu. Yes.
Kutokea Leaders hapa nimekutana pia na Mwasiti, mmoja ya waimbaji ambao wameweka heshima kubwa sana kwenye mziki wa Bongo Flava. Nyuma pia kuna bango la Ruge Mutahaba. Mwasiti, mambo?
Alhamdulillah.
Kwema kabisa. Tumefika kwenye tukio lenyewe. Unalizungumziaje?
It's a celebration. We celebrate them. Bas, tuna enjoy. Kwa kuna sehemu kama hii tuna celebrate maisha yao, ni watu wakubwa. Wamefanya vitu vingi kwenye sanaa na taifa kwa ujumla. Kwa it's a good thing for us.
Bongo Trendy TV.